Mashirika kutetea haki za kibinadamu yanasema uchaguzi uhairishwe, upelekwe mbele zaidi ili watulie, tupambane na COVID kwanza, alafu wapigiwe kipenga warudi ulingoni wauze sera zao. Je, hili litakuwaje? Manake na imani kwamba litakuwa ni kinyume na yaliyopo ndani ya katiba yetu ya Kenya. Francis Mtalaki.
Naam, Rashid, ndio hoja inayopigiwa debe na baadhi ya mashirika ya kutetea haki za kibinadamu wakisema kwamba pengine ni wakati mwafaka wa kuweza kuhairisha uchaguzi mkuu wa mwaka 2022, manake inaonekana ngoma tayari imeanza kuchezwa na wanasiasa, kila mmoja akijitafutia umaarufu wake. Na niweze kumuhusisha Hussein Khalid ambaye ni mkurugenzi mkuu wa shirika hili la Haki Afrika. Tueleze kwamba hoja hii ya mnataka kuahirishwa kwa uchaguzi mkuu inakwenda kinyume na cha katiba.
Asante sana ndugu Mtalaki. Kwanza niruhusu niweze kutuma risala zetu kwa aliyekuwa waziri mkuu wa nchi ya Kenya Bwana Raila Odinga, na tunamtakia afueni ya haraka, na tunamshukuru pia kwa kuja wazi kutangaza hali yake ya COVID-19, na huu ni mfano mzuri ambao tungetaka viongozi wote waweze kufuata. Sisi kama shirika kwanza kabisa tunasema ni jambo la kusikitisha kwamba katika nchi yetu hii hivi sasa wale ambao ama kiini cha usambazaji wa haya maradhi kwa sasa ni mikutano ya kisiasa. Kama unavyojua, pande zote za kisiasa hivi sasa zinaendelea na mchakato huu bila ya kujali hali ya afya ya wananchi. Ndio kwa maana sisi kama shirika kwanza tunasema kwamba tume ya uchaguzi ikishirikiana na Wizara ya Afya lazima iweze kuangalia hali ilivyo na waweze kutoa mapendekezo ya kuahirisha uchaguzi mkuu wa 2022 kwanza hadi tuhakikishe salama ya Wakenya katika masala ya COVID-19. Swala la haki za kiafya za Wakenya zinafaa kupewa kipaumbele kupita mambo mengine ya kisiasa. Vile vile tunasema kwamba rais katika hotuba yake leo, tunamuomba rais asitishe mikutano yote ya kisiasa nchini Kenya, kwa sababu hii mikutano ndio inachangia katika usambazaji wa maradhi ya COVID-19. Vile vile tunasema wanasiasa wote, kwa sababu hawa wanasiasa wanakutana kule bungeni, wanakutana katika sehemu tofauti tofauti, lazima waende wapimwe na wote wakae katika karantini kwa siku 14. Tusione mwanasiasa yoyote nje hivi sasa akizunguka, kwa sababu hali yao hatuna hakika nayo. Kwa hivyo mwanasiasa yoyote atakayeonekana kule nje achukuliwe hatua za kisheria kama vile ilivyokuwa Deputy Governor Kingi wa kule Kilifi. Mwisho kabisa tunataka kuambia Wakenya wasite kuhudhuria mikutano ya kisiasa kwa sababu pale yanachangia. Na ndugu zetu pia katika media tunawasihi, tunawaomba, kwa sababu nyinyi ndio mnapeleka hizi habari. Ile mikutano mnayoenda pamoja na hawa wanasiasa, tafadhalini sana mujichunge wanahabari, kwa sababu hivi sasa wanasiasa karibu wote huenda wakawa wako exposed kwa haya maradhi. Naam.
Katiza kidogo, labda pia kuna swala la wanasiasa, maanake si mara ya kwanza rais amezungumza swala hili, lakini bado wanaendelea, bado wanaendelea. Katika hotuba yake leo, nini kipya unataka ili swala hili wanasiasa wasionekane? Maanake inaonekana ni mchezo, watu wengi wakiweza kuwalaumu Wakenya wakisema kwamba mbona mnakokwenda, lakini wanasiasa mbona wasisitishe?
Naam, jambo jipya ambalo tunataka kuona leo kwanza kabisa ni serikali ama rais azungumze wazi kabisa, aseme kwamba mikutano yote ya kisiasa isimamishwe mara moja. Wakenya wasipate nafasi ya kuweza huu ugonjwa kusambaa kwa njia za mikutano ya wanasiasa. Ya pili ambayo tunataka rais atangaze ni kwamba tume ya uchaguzi pamoja na Wizara ya Afya wakae chini, walivalie njuga hili swala na waone ikiwa kuna haja ya sisi kuahirisha uchaguzi wa 2022, kwa sababu ni uchaguzi huo ambao unapelekea wanasiasa kuwa irresponsible na kufanya mikutano kiholela, na tunaona ugonjwa unazidi kusambaa.
Kuna penalty zote labda mnaweza kupendekeza kama mashirika ya kutetea haki za kibinadamu kwa mwanasiasa yeyote atakaye labda leta mkutano ili kuweza kusitisha kama hili?
Sisi tunasema mwanasiasa yoyote atakayefanya mikutano hivi sasa, kwa sababu tunajua maradhi haya yako juu, achukuliwe hatua za kisheria haraka iwezekanavyo, kwa sababu anachangia katika usambazaji wa huu ugonjwa, ikiwa wao wenyewe wanasiasa tayari Wako exposed kwa COVID-19.
Asante sana Hussein Khalid, mkurugenzi mkuu wa shirika la Haki Afrika, akisema nasi kuhusiana na swala hili la COVID-19, na wao ushauri wao kwa Rais Uhuru Kenyatta pamoja na tume ya IEBC ni kwamba wakae chini na Wizara ya Afya kuona ni vipi wataweza kujaribu kuahirisha, lakini kikatiba si sawa. Hayo na mengi basi tutazidi kusikia endapo Rais Uhuru Kenyatta ataweza kusema yapi hii leo baadaye.